Atibatul Mujarrab Online TV. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Karibu tena katika chaneli yetu pendwa ya Atibatul Mujarrab. Leo tutaelezea katika kipindi chetu maridhawa dalili za mtu mwenye vifungo vya majini wabaya ama majini wa makaburini. Vifungo vya majini wa makaburini ama majini wabaya, yaani vifungo au kutupiwa au mtu mwenye jini huyu. Basi ukiziona dalili hizi jitambue wewe una jini huyu ama umefungwa kwa kupitia jini huyu. Dalili gani hizo? Tuzitambueni. Dalili ya kwanza, kuota ndoto za kufa kufa au kuota ndoto za misiba kila siku ama kwa inajirudia rudia mara kwa mara. Na sio ukiota mara moja ndo ujione hivi, hapana, nieleweke vizuri. Yaani ukiwa unaota ndoto za kufa kufa na ndoto za misiba mara kwa mara inajirudia, wewe umefungwa kwa jini huyu mbaya wa makaburini au majini wenye vifungo vibaya, au unaye kabisa jini huyu. Dalili ya pili, kuota watu wanazika au kuota yupo makaburini mara kwa mara, ndoto hii inajirudia, basi wewe una kifungo cha jini huyu mbaya ama unaye jini huyu. Dalili ya tatu, kujihisi kufa kufa tu wewe, yaani umekaa lakini unajihisi kufa tu. Kila nafsi itaonja umauti, lakini kufa kufa hapa ninapopazungumzia ni ile mtu kama wasiwasi fulani, hofu, wahaka katika nafsi yake, anaona mimi nitakufa kufa, nitakufa tu muda wote. Basi hii ni dalili ya kifungo cha jini mbaya wa makaburini, au ni dalili ya kuwa na jini huyu yupo karibu yako, tayari umesharogwa. Dalili ya nne, akiwa mtu akipita katika bahari, yani akipita pembezoni mwa bahari au mto au daraja, juu ya daraja, lakini akili yake inamjia kwamba ajirushe, basi mtu huyu ajichunguze vizuri sana, ana jini huyu mbaya au amefungwa kifungo cha jini huyu mbaya, ajishughulikie. Dalili ya tano, kujihisi ama kujisikia huzuni kila wakati. Yaani ukiwa wewe unajisikia huzuni kila wakati na kujihisi huzuni, basi wewe una jini wa makaburini ama jini mbaya, ama umefungwa kifungo naye jini huyo. Dalili ya sita, kutamani kulia au kujikuta unalia tu bila sababu. Yaani umekaa unajihisi kulialia, unajihisi tu ama unajikuta unalia tu bila sababu, huzuni imekujaa, basi hiyo ni dalili ya jini huyo. Dalili ya saba, kuwa na hasira pasi na sababu ya aina yoyote, kujikuta tu umekasirika na hupendi hata mtu kukuzungumzisha ama kusemesha. Hii ni dalili ya kuwa na kifungo cha jini huyu au unaye jini huyu. Dalili ya saba. Dalili ya nane, kupenda kujitenga, yani kukaa sehemu peke yako. Na mara nyingi watu wenye vifungo vya jini huyu hali zao huwa ngumu sana, na pia vile vile anajiona kama hana thamani katika dunia, na ni mtu mmoja ambaye mwenye kukata tamaa, kwa sababu mara nyingi vitu vya makaburini tayari vimeshafikia mwisho wa maisha, ina maana tayari milango yote imefungwa. Sasa mtu mwenye dalili za kifungu cha jini huyu mbaya hujiona yeye hana thamani katika dunia na hukata tamaa kwa kila kitu. Yaani akifanya jambo kidogo, kama Mwenyezi Mungu hajalipa njia, basi yeye hukata tamaa. Ni mtu ambaye hana subira. Umeona? Lakini pia vile vile ni watu ambao wenye wasiwasi, ambao hawajiamini namna kama hii.
Basi ndugu yangu, kama una dalili hizi jishughulikie, jitafute upate dua, ufanyiwe dua na upate njia maalum za visomo na upewe njia za kiibada ili kujikurubisha kwa Mola wako. Basi hakika utaokoka na jini huyu. Watu wengi wamekuwa wakihangaika, watu wengi wamekuwa wakija na dalili hizi. Mwingine asema amerogwa, mwingine asema hivi hivi na hivi, na watu wengi wadanganywa katika njia tofauti tofauti. Lakini ukijikuta na dalili hizi, basi jitambue una jini mbaya na unatakiwa ujikurubishe kwa Mola wako na upewe njia za kuepukana na jini huyu insha Allahu taala. Usisahau kusubscribe katika chaneli yetu pendwa ya Atibatul Mujarrabu ili uwe ndugu wa chaneli hii, na kila kipindi kinachotoka basi uwe wa kwanza kukipata insha Allah. Barakallahu fik wa alaik.